Mdogo wangu anaitwa Sara. Kamchukulie maji ya kunywa.
Haya ndo mapenzi ya chuo. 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 Nikikuhadisia mengi utashangaa.
Yako Madam Karen. Unaendeleaje na majukumu yako ya kiofisi?
Vizuri sio?
Basi nakuonaga mara nyingi ukipita pita ofisini, wewe ni mchapakazi mmoja mzuri sana, na nikawa nimetokea kidogo kuvutiwa na wewe, nikawa na maneno natamani moyo wangu kwambie, sema nikawa nakosa muda wa kupata wasaa mzuri na wewe wa kuongea. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na malaika anayetembea, mtoto mzuri, unaonekana bado kabisa kigoli. Kwa hiyo mimi nilitaka nikuelezee hisia za moyo wangu kwamba mimi nimetokea kukupenda, natamani tujenge familia mimi na wewe. Uamke siku moja nyumbani kwangu na mimi uninyoshee nguo zangu kwenda kazini, na mimi nirudi nyumbani nikuletee zawadi jioni, na pia niwe nakuuliza umepika nini, na mimi unaniwekea maji ya kuoga. Kwa hiyo natamani uwe mke wangu.
Yasinta, mambo?
Poa, mzima.
Mimi ni mzima Yasinta. Hivi adhabu ulionipa itaisha lini?
Adhabu? Adhabu gani?
Yeah. Nimekuwa nikikufuata mara kwa mara kukueleza vile ninavyojisikia juu yako, vile ninavyokupenda kutoka kwenye moyo wangu, lakini unaonyesha kutokunielewa. Hivi shida ni nini Yasinta?
Frank. Hivi unajua huwezi ukaleta ujinga kwa mtu unayempenda. Hivi kwa nini unanifanyia ujinga hivi afu unaniambia eti mimi unanipenda unanipenda?
Hilo nalitambua.
Mimi nikuelewaje?
Yasinta, mimi nakusubiri tu nikubalie ili niweze kubadilisha kila kitu nilicho nacho, lakini unielewi.
Nimekuona jana chuo kwa macho yangu. Uko na yule mwanamke, sijui ni mchumba wako, sijui nani yako, anakupa hela. Hivi unaona sifa wadada wanavyokuangalia, wanavyokusifia, unaona sifa sana, si ndio?
Yasinta, mimi nakupenda kutoka kwenye moyo wangu. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Sema nini Yasinta? Mimi naamini katika muda.
Umemaliza?
Bado sijamaliza, maana hisia zangu kuzielezea hapa hazitoshi, ni nyingi sana. Na hivyo navutiwa niendelee kuongea mara kwa mara, ndio maana natamani majibu yako.
Haya. Haya, mashairi yako yametosha. Sawa Musabanzi, sasa nisikilize. Wewe endelea kulukaluka na wanafunzi. Mimi sio level zako. Then funga zipu yako.
Lakini hii ilikuwa ni emergency tu, nilikuwa natoka short call nikana kuwahi.
Haina shida. Haya, nisikilize. Mimi sio level yako. Kama umezoea kuhangaika na wanafunzi, malizana nao then sio level yako. I'm done.
Sikiliza madam.
Nipe muda nakupa muda. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nilikuwa naenda kumuona mshikaji anaumwa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Hata mimi pia na rafiki yangu naenda kumuona pia.
Basi tunaweza tukaongozana au?
Sio mbaya kama utojali.
Let's go.
Haya ndo mapenzi ya chuo.
Ambacho nakupendea sana, wewe ni msiri sana. Ah, kweli. Hivi unajua pale chuo unaweza kujua kama mimi na wewe huwa tunadate. Unaona eh? Hawezi kujua. Baby, wewe ni msiri sana. Na mimi ningependa tuendelee kwa hivi hivi. Penda uendelee kuwa msiri hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda.
Ah, ni chongo. Ah, okay.
Brother, hebu niambie, ni kweli unampenda Rosie au umeamua tu kumfariji?
Kiukweli nampenda sana. Nampenda kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Na kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwa yule mwanamke. Na sio kumpenda tu, nampenda. Yaani nampenda kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwa yule mwanamke. Na hisia zangu zimenifanya nishindwe kuzuia matamanio yangu kwake. Nampenda sana.
Brother una hatari.
Baby, mimi nimeacha kila kitu kwa sababu nakupenda. Unajua nini? Na kwenye maisha yangu sitamani hata itokea hata siku moja ya mimi nikupoteze. Nakupenda sana.
Nikwambie kitu.
Sure, niambie.
Nakupenda sana. Nakupenda.
Kweli.
Mimi sijui ni kwa namna gani nakupenda. Ila tu nakupenda. Sijiwezi kabisa. Sina mwingine.
Sema unaelewa mimi ninapokupenda. Yaani kwako sijiwezi.
Nakupenda sana.
I love you so much.
Sawa. Nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi sana kusikiza sauti yako. Nikiwa niimbie sana.
Lini nimekuimbia?
Niimbie basi. Niimbie basi.
Okay, uko tayari? Tayari kuimbia?
Eh, niimbie.
Tumeenda pale Kichaba. Nimefika pale. Kiufupi yani tumeshamalizana.
Sasa si nilikwambia akili kujiongeza, una fikiri usipojiongeza pale chuo utaishije? Ina maana hapo mtihani ningekula kwako.
Ubuyu, unajua ubuyu shoga yangu.
Ubuyu gani na wewe?
Eh, bwana nikwambie. Unampata Pado? Bwana umjui Pado ni yule mkaka mnene mweupe.
Ah, hiyo tunasema naye.
Leo
Tumeenda gesti ndugu yangu, tumeshamalizana. Ila sasa kaniambia nimtunzie siri.
Kuhusu siri tu. Basi cha msingi unitunzie siri na mimi nikutunzie siri.
Sawa, usije kumwambia mtu yoyote.
Siwezi.
Haya.
It's a new day. Kupendana mimi na wewe ni furahi, moyoni na furahi, na kukosea mengi, ni mwanadamu na mapungufu. Nisamee kikukosa mpenzi, nisamee, nisamee, tuwe kama upinde na mshale, vita hii tupigane, tuimalize, tuimalize, tuimalize.
Mashallah.
I love you so much, baby.
Love you, Sana.
Nakupenda. Kweli.
Sema mimi nimefurahi umekuja. Unajua kusaidia kazi. Unapika, unamfulia kaka. Karibu.
Asante.
Huyu haina haja ya kumwambia, anajua wajibu wake.
Ah, sasa hivi nguo zako sio kazi yangu kufua.
Hai tena usiziguse. Nguo zangu usiziguse. Saizi yupo wa kuzifanya.
Karibu sana mtu wangu.
Asante. Hujawahi kufikiria kurefuka hata siku moja. Wewe Moses.
Oa mkuu.
Inakuwaje?
Shwari.
Safi, uko na Rose.
Vipi Moze? Unyama.
Eh, sala mtoto wa dada.
Upo na Rose. Kama kawa.
Mimi kiongozi.
Kiongozi. Shwari.
Nakuona yani Rose ametua mtoto mweupe wewe. Alafu huyu jamaa anapenda kukaa na wasichana weupe.
Ushaanza wewe.
Alafu dada yake.
Na tabia zake, kwa hiyo usimshangae sana Moze huyu. Angalia mkeka huu.
Kaka gani?
Mkeka huu.
Umebeba.
Kwa hiyo Moze. Wapi tena madam?
Sisi tunawapisha pamoja.
Eti mnatupisha.
Nenda.
Natamani iwe hivyo. Sio kakaa siku moja ndio leo tu kunifurahisha mimi ili mimi tatu.
Sema usijali, mimi yeye katakuwa.
Yaani wewe unafanya sio kwa ajili yangu unaponyaza pia wewe unaingia kumbe
Nakuelewa.
Sasa kesho tena kwa na mambo yako ya leo leo tatu. Mimi sitaki. Nisamee miti na mawe. Wewe unapenda miti yani unamwambia muone aibu. Lakini sasa ulipi?
Sema mimi si ndo jiwe lenyewe ambalo Mungu ameliinua.
Wewe unafurahi wenyewe mwenyewe.
Ah.
Wivu tu, wivu utaku hapo nikwambia kitu mwanangu, wivu utakufikia pabaya. Tunakuja wasichana unawaambia waondoke. Ile lengo lako ni nini?
Wewe unaongea wasichana wapi wewe? Yule si shemeji yako yule, yule mwingine si nani, si mdogo wangu.
Kwa Moze. Ile pesa umempa nini? Ah, mbona imetokea kuelewa yani muda si mrefu sana.
Uwa mwanangu, subiri mwenyewe, si leo jamaa zii kaja na kasi gani? Juzi tu kaingia hapa chuoni mwanangu, binti kama wako wahuni walikuwa wameshindwa. Jamaa anaonekana kampa lukomolo.
Lukomolo?
Yeye umepiga lukomolo wewe mtoto wewe mwanangu.
Ushaanza na wewe mambo yako. Wewe sikia hapo hamna cha lukomolo wala nini, umeona? Basi tu ni bahati tu. Yaani mwenyewe nimeshangaa tu nimetokea tu kuwa naye hapa. Yaani imetokea.
Wewe unampenda kakaangu au umeamua tu kuwa naye ili labda umchune, umfariji? Ni kweli unampenda kakaangu?
Nampenda, nampenda sana.
Mimi nafurahi tu kusikia hivyo. Kitu kingine naomba umpende kweli kakaangu. Na siwezi kuvumilia kuona kakaangu anaumizwa kwa chochote, iwe ni mapenzi, iwe kwa kupigwa, iwe ni kifedha, yani sipendi kumwona kakaangu hana furaha. Kwa kama umeamua kumpenda, naomba umpende kweli. Si unanielewa wifi?
Sana kweli nampenda sana, nampenda nakuhakikishia juu ya hilo.
Sawa, mimi nasisitiza tu umpende kakaangu, maana yule ndo roho yangu mimi hapa.
Sawa.
Yaani imetokea.
Bahati wakati watu wanawakataa kibao, kwa nini wewe?
Acheni mambo yenu wao tuondoke kama vipi. Wengi anatusubiria kule wewe.
Kwa hebu tuende.
Shemeji. Hii kwako nika shemeji. Twende ukamwone shemeji huku. Shemeji kakuta mshikaji huku.
Vipi imekuwaje huko?
Yule mshikaji sikalipiti.
Oya. Amka. Wewe.
Ongenda wote.
Hebu nendeni kaangalieni yuko na nani. Alafu mje naye hapa.
Oya mleteni tumkili. Oya.
Vipi unaingia majumbani kwa watu bila watu? Kazi la nini mimi sasa hivi?
Soma. Yaani Nura umeamua kuniua sio? Umeamua kuniteketeza kabisa.
Umeathirika.
Sasa kumbe unauliza kitu gani?
Umeathirika. Ulichokuwa unakitafuta umeshakipata sasa. Ndio unakumbuka kwamba kuna Nurati, si ndio?
Wewe Nurati.
Shika. Mambo kwa ushahidi. Shika.
Unadhani mimi ni mpumbavu kama wewe? Unanifanyisha mimi na hao malaya zako?
Kama nini kwa watu wote wawili, na maana wote amewapiga. Na nyie midebwedo nyie vipi na nyie mko wawili amewapiga mtu mmoja?
Asema viungo mmepewa vya nini wazee? Mbona kama mnaleta uongo?
Wewe simu mwanangu.
Unaleta mama huyo.
Wewe
basi dakika mwisho utakuja ufe. Jambo la usia sio kanipiga tena kibao cha ufe.
Vipi amewapiga na nini?
Wewe maisha yako wanazingua wote wawili mmegongwa, wote wawili mmegongwa.
Itabidi tuangalie mazingira mengine. Ina maana nyie mnakushinda tu hapa muonekane mnaogopwa na nyie.
Oya.
Kumbe hamna mchongo.
Tuondoke.
Oya, nyanyuka, tuondoke.
Oya, tupite wazee, tupite.
Kwa umefoji sio?
Makubwa. Leo kimenikuta kitu. Nifoji jina ili iweje?
Ishu umefoji?
Ili iweje?
Mimi najua biashara zako. Na ninajua wewe ni mwanamke pekee ambaye wewe umeniua mimi. Nura, hakuna mwanamke mwingine.
Baba sikia. Shika. Mimi sina ukimwi. Hao malaya zako hao uliokuwa unabinuka nao huko ndio walokupa hayo magonjwa na hichi ndio ulichokuwa unakitafuta.
Ina maana Nura umeshindwa kukea kwa situation yangu sio? Mke wangu kwa muda mrefu sana. Na ninajua shughuli ambayo unaifanya, utaniambia ni nini? Utaniambia kiasi gani?
Yaani baada ya kupata haya uliokuwa unatafuta ndio unakumbuka kwamba mimi ni mwanamke wako. Baba, sitaki kelele zako, naomba utoke.
Unataka kuniambia haya ni
Naomba utoke. Fanya haraka, naomba utoke kwangu.
Hii ni ya kwako Nura.
Toka.
Sawa. Hii ni ya kwako Nura.
Toka, nenda lako kwa hao malaya zako wakakuguza wenyewe. Sina muda. Usiniletee uchulo kulia kwangu. Toka. Toke kinya. Kimo ukimwi. Tajua mwenye na ukimwi wako. Sinichanganye kabisa mimi hapa akili zangu. Yaani ananiharibia hadi siku yangu kabisa.
Wewe sio rafiki. Hata wewe ni nyoka. Hivi unaelewa ni kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu. Mwanamke unajua huyu mimi ni rafiki yangu, unaelewa? Sawa. Kitu gani? Kwa unataka uniue sio?
Lakini ananipenda mimi.
Mimi sikupendi, wewe nampenda Pablo.
Kwa ndio maana umeamua unipe ukimwi sio?
Ukimwi?
Ndio ukimwi.
Wewe mwanangu, mbona kama sielewi?
Hauwezi kuelewa, wewe huwezi kuelewa mpaka Yesu Kristo ashuke. Umeshindwa kuelewa kama shemeji yako wewe utaelewa kuhusu ukimwi.
Wewe kenge, wewe nyau. Yes, wewe ni mtu mbaya. Sasa kwa kuwa sisi wote ni maiti, marehemu, tunatembea tu, hatujui siku, hatujui saa yetu. Hakuna haja ya kuendelea kutembea tu. Wewe unaonaje? Kuna haja? Hakuna haja.
Mwache bwana, mwache. Mimi sipendi, mwache. Mwache, mwache. Mwache nakwambia. Mwache. Wewe Pablo, mwache.
Tulia.
Wewe.
Wewe utani mwanangu, kucheza mwanangu.
Mwache sana. Mwache.
Haya ndo mapenzi ya chuo. Haya ndo mapenzi ya chuo. Haya ndo mapenzi ya chuo. Nikikwadisia mengi utashangaa, mengi utashangaa. Mpenzi wangu naye anaye mpenzi wake, nilompa moyo naye kagawa kwa mwingine. Best friend, oh best friend, best friend, best friend ananisaliti. Alexa naye anataka penzi langu, anataka penzi no, no. Ona huyu naye eti ana majungu, hapendwi, kazi kufanya vurugu, yananichosha mimi, yani kuumizana tu.